Si wenzetu watakuwa wameshafika.
Wewe nao watakuwa wamepaa. Tumeondoka wote pale.
Jamani ndugu zangu, cha muhimu tumerudi salama, hatuna maradhi, tumshukuru Mungu. Hapa tunaelekea nyumbani, mambo mengine yakaendelea.
Ah, mimi kiukweli niko tofauti na wewe. Mimi nilitamani kabisa ili gonjwa limpate Binti Msumi na watoto wake wote. Tuwaache kule kule hospitali. Au vipi shangazi?
Haswa jitu ng'ang'anizi kama nini bwana. Mimi tamani libaki kule haswa.
Hivi nyinyi mnafanya masiala na ugonjwa wa kipindupindu eh?
Ehe.
Mnakijua vizuri kipindupindu? Yaani tumeonyeshwa tu mfano mfupi kwa yule mzungu. Mmemwona alivyonyorodoka? Mashavu utafikiri kapigwa vibao yalivyomshuka.
Tukae. Yaani mtu ana hali mbaya yule, sijui kama atarudi yule.
Arudi kufanya nini? Yaani yule akipona safari mpwapwa inamwita. Arudi huko huko kwao. Namwombea heri tu mwanangu ajifungue salama, amchukue mtoto wake ampelekee kule, maana sioni thamani yake, thamani ya kutuletea gonjwa tu.
Jamani, yule aende tu kwa kweli. Tanzania ngumu ishamshinda.
Siwa Tanzania ngumu au kwa mzee Kikala ndo pagumu?
Kwa mzee Kikala kuna ugumu gani? Hakuna ugumu wowote toka tumezaliwa mpaka sasa hivi. Wewe ushawahi kusikia tumepata gonjwa kama hili? Si yeye tu alivyokuja tu pie ndo kaja hilo gonjwa kutuua.
Yaani mimi yote 9 10 mwenzio naimuonea huruma baba tu maskini ya Mungu.
Mimi mwenzio, nilikuwa nafikiria hivyo hivyo. Jamani, hili gonjwa likimpata mzee Kikala, jamani kweli tunampoteza.
We, alafu nimeona wazee pale wamevalishwa mashuka. Yaani kila nikiwaangalia hivi naweza kuhisi kama vile angekuwa baba ndo kavaa hilo shuka. Imefika mbali.
Sasa yote 9 10 Siwa. Mwanao bibie atakujifanya kutuletea mapenzi ya Kihindi. Eti atakutoka kwenda kwa yule Malo. Nikamwambia we hapa hakuna cha Malo wala Malo ni linje. Tulia hapa.
We, ningempiga mbonge ya mbao. Yeye ana akili. Yaani anaona kabisa ile gonjwa anaambiwa kabisa la kuambukiza. Yeye tena anaenda kujifanya uzezeta. Uzezeta gani anataka kutuua eh?
Ka hivi wewe nilivyomvuta. Nimelivuta. Si uliona pale?
Ah, nimekuona vizuri tu.
Wewe uko sawa kweli?
Ndio mama.
Unajikwangua ngozi, ngoja tukifika nyumbani nitakuchuna ngozi yote kwenye donda lako hilo. Mnacheka nini sasa? Mazuri mnacheka.